NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika vipindi vyetu vya sira ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika darsa 101, na baada ya muda mrefu kupita bila kuendeleza vipindi vyetu, leo tunarudi tena inshallah, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikishe katika vipindi vyetu na uendeleaji wa vipindi vyetu vya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chetu kile kile cha Asiratu an-Nabawiyatu Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Na katika kipindi cha 101 leo tutaelezea kisa cha kukutana Zaid bin Haritha, kukutana kwake pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya Mtume kupewa utume. Walikutana wapi? Kwanza huyu Zaid bin Haritha ni swahaba katika maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu Zaid bin Haritha amekuwa mashuhuri, amepewa lukiba, amepewa lakabu, amepewa jina la utani, ameitwa Hubbu Rasul sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama huyu Zaid bin Haritha, kuhusiana na nasabu yake kuna khilaf baina ya maulama, kuna ziada ambazo zimetokea, kuna mageuzi ambayo yametokea katika nasabu yake yani. Lakini imetajwa katika kitabu cha Mawsu'atu Mahasinil Islam ala an, yani kitabu ambacho kinaitwa Mawsu'atu Mahasinil Islam wa Raddu Shubhati Liam, wameelezea kwamba ala annahu, kwamba huyu Zaid bin Haritha jina lake ni Zaid bin Haritha bin Sharhil bin Abdul Izza bin Imri al-Qais bin Amir bin Nu'man bin Amir bin Abdi Wuddin bin Auf bin Kanana bin Auf bin Adhara bin Zaid bin Zaidillat bin Rafida bin Thawr bin Kalb bin Wabra bin Taghlabi bin Halawan bin Amran bin Ilhaf bin Amri bin Malik bin Amrin bin Murra bin Malik bin Hamyar au Himyar bin Saba bin Yashjab bin Ya'rab bin Qahtan. Lakini huyu Zaid bin Haritha ndiye sahaba ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfanya kama mwanawe vile. Lakini inarejea asili ya sahaba huyu, sahaba mtukufu Zaid bin Haritha, katika mji wa Sham. Manake huyu anatoka katika mji wa Sham na ametanguliwa kabla ya kuwa mtumwa. Huyu Zaid bin Haritha manake alikuwa mtumwa, kabla ya kuwa mtumwa alikuwa huru. Acha tusome kisa chake cha kukutana na Mtume sallam kabla ya utume. Hapo mwanzo huo wote ulikuwa ni mukaddima wa kumwelezea Zaid bin Haritha. Wa mimman sabaka fi tasdiq, Shekhe wetu Ismail bin Nasr bin Said al-Aufi anasema katika watu ambao wametangulia kuleta tasdiq, kuamini dawa ya mtume mtukufu Mtume sallam, alikuwa ni Zaid bin Haritha. Na Zaid bin Haritha ana kisa ambacho cha ajabu, ambacho kisa hicho imekuwa ni sababu ya yeye kuhama katika mji wake kuelekea katika mji wa Makka al-Mukarrama, na akaenda kuishi katika nyumba ya mtume mkarimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Zaid siku moja, Zaid bin Haritha sahabiyun jalil radhiallahu anhu, siku moja alikuwa yuko na mama yake wametoka kwa ajili ya ziara kuwatembelea jamaa zao. Kuna kaumu au kuna watu wanaitwa Banul Qain, kabila hili Banul Qain bin Jasar au bin Jasrin. Ili kabila linatoka katika jamaa za mama zake, sawa. Ghasaban, wamekwenda wale wakamfanyia ghasaban, wakamteka, wakampora, nishafahamu, wabauhu, na kisha wakamuuza katika soko ambalo linaitwa Hubasha, na hili ni katika masoko ya Waarabu. Lakini Zaid kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 8 alipotekwa na akauzwa. Kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 8. Kisha Hakim bin Hizam akatokezea akaenda kwenye hilo soko. Hakim bin Hizam huyu ni mtoto wa kaka yake Bibi Khadija radhiallahu anha, ni mtoto wa kaka yake huyu Hakim bin Hizam bin Khuwailid.
Huyu akaenda katika lile soko akamchukua, kisha akaenda akawaorodhesha, manake akaenda kumgaia shangazi yake, akaenda kumgaia dada yake, baba yake au shangazi yake tunasema. Akaenda kumgaia watumwa, akaenda akawachukua watumwa akanunua au kawachukua pale sokoni, kisha akaenda kumgaia, kumwambia dada yake achague mmoja katika wale watumwa. Akamwambia dada yake, ikhtari ya ammati, chagua unayemtaka ewe shangazi yangu. Akamwambia shangazi yake, chagua unayemtaka ewe shangazi yangu. Aya haulai shiti fahuwa lak, unayemtaka katika hawa atakuwa wako. Bibi Khadija radhiallahu anha akapendezeshwa na Zaidi, kisha akamuona huyu Zaidi, na Mtume SAW sallam akaenda akapelekewa zawadi, akaambiwa chukua zawadi na Bibi Khadija. Bibi Khadija akampa no, hapana, samahani. Mtume SAW sallam alipo, yani Bibi Khadija alipomuona Zaid akaenda akampa habari Mtume SAW sallam. Mtume SAW sallam naye akamuona Zaid, na Mtume SAW sallam alipomuona Zaid, Mtume akamuomba Bibi Khadija ampe, yani akamuomba Bibi Khadija ampe huyu Zaid, yani amgeie sadaka au amgeie zawadi, na Bibi Khadija akampa Zaid. Kisha Mtume SAW sallam alipopewa Zaid na Bibi Khadija, atakahu Rasul sallam watabannahu, Mtume sallam akamwachia huru na akamfanya kuwa ndo mtoto wake. Kuanzia siku hiyo Zaid akawa anaitwa Zaid bin Muhammad, Zaid mtoto wa Muhammad. Yani huyu Zaid baada ya kuporwa, yani na hawa Banu Alqain bin Jasr, baada ya kumpora kutoka kwa mama yake, na hii Banu Alqain bin Jasr ni kabila ambalo lina ujamaa na mama yake Zaid bin Haritha. Baada ya kumpora na kwenda kumuuza sokoni, akatokezea huyu Hakim bin Hizam bin Khuwailid. Huyu inavyoonekana alikuwa akichukua watumwa, kisha akaenda anafanya anachotaka, kama anawauza, anatumia mwenyewe na huwa anafanya, lakini huwa anaenda sokoni. Kwa hiyo baada ya kwenda sokoni, huyu Hakim bin Hazam bin Hizam bin Khuwailid alipoenda sokoni akamchukua yule Zaid bin Haritha na wengine, kisha akaenda akataka kumgaia shangazi yake mmoja katika wale watumwa. Shangazi yake ambaye alikuwa ni Bibi Khadija radhiallahu anha. Bibi Khadija alipoonyeshwa wale watumwa akachagua yeye. Sasa Bibi Khadija akampenda Zaidi. Kisha baada ya kumpenda Bibi Khadija akaenda kumpa habari Mtume, na Mtume alipopewa habari, Mtume alipomuona Zaidi, Mtume akamuomba Bibi Khadija amgaie, ampe zawadi. Bibi Khadija akampa zawadi Zaidi, na baada ya hapo Mtume sallam akamwachia huru Zaidi, kisha akampa jina na akamfanya kuwa ni kama mwanawe. Kisha Zaidi kuanzia siku hiyo akawa anaitwa Zaid bin Muhammadin, Zaidi mtoto wa Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.